Nilikuwa nalala, huyu mtoto akakuja anataka kuniua. Sijamfanya kitu chochote, anakuja anataka kuniua. Amekuja tu nimelala anataka kuniua. Amenibofya shingo, siwezi ongea, napiga manduru, anataka kuniua. Amekuja tu nimelala, anataka kuniua. Nimeona tu amenikalia juu ya mwili wangu, akaanza kunibofya shingo, ananiua. Mimi sikujua ni nini. Wanashirikiana watoto wote wanataka kuniua. Walikuwa wanataka kuniua.
Niliwaambia hawa watoto wanatumangwa wafanye vitu zingine na wazazi wao. Unaweza kuwa uko hapo unasema, oh, mtoto alikuja akaninyonga, mtoto alikuja akafanya, kumbe alitumwa na mama ya wazazi wake akuja akufanyie hiyo kitu. Jua hawezi kukufanyia hiyo kitu, anatuma watoto wakufanyie. Wengine mnachapangwa hapo na mtoto, unaanza kusema, oh, mtoto alinichapa. Alitumwa akuchape. Alitumwa. Mtoto hawezi toka kwa rumu yake akuje mahali umelala akunyonge kama hajatumwa. Hiyo nguvu ametoa kwa wazazi wake. Ametoa, and that's why nawaambiaga kuangeni wakali kuanzia siku ya kwanza, kuwa mkali kwa hao watoto. Mazoeano hakuna, kuwa mkali. And guys, vitu zingine zikifanyika, and I'm sorry to say, hizi vitu zinafanyikianga mtu mwenye anakaa hivi kushtuka, eh? Kuongopa ongopa ni kama hujui mbele wala nyuma kwa nyumba ya Mwarabu. Hujui mbele, hujui nyuma, hujui uende wapi, hujui ufanye, uko tu hapo kushtuka. Guys, kwa nyumba ya Mwarabu haitakikani mtu akuwe kienyeji. Hiyo kienyeji mingi haitaki kwa nyumba ya Mwarabu. Kwa nyumba ya Mwarabu by force, lazima ukuwe mtu chap chap. Uko na simu, uko na wifi. And then umeona ukifanyiwa hii kitu. Uko tu hapo tu unafanya video ukilianga ukisemanga sijui nini nimefanyiwa. My friend, the best way ni utafuta vile utatoka kwa hiyo nyumba. Tafuta vile niliwaambianga, sometimes mtu utoroka haokoe maisha yake. Unatoroka ku save your life. So uko na simu, tafuta venye utatoka. Angalia kwa Google Map. Wengine hata kuna mwingine aliniambia hajui kuangalia Google, hajui kutumia Google Map, ukimuitisha location hajui kutuma. Hizi vitu zifunzeni kwa online vile hizi vitu zinafanyangwa. Kama hujui kutuma location, enda kwa Google. Google watakuletea videos za kushare location yako. Kama hujui kuangalia location yenye uko, enda kwa Google, watakuonyesha venye unafaa kuangalia location. Vitu zingine zikikufanyikia ni ile unaangalia kwa location, police station iko wapi? Unaona police station iko mahali fulani, ama mosque iko mahali fulani. Juu places zingine ni ngumu sana upatangi mtu wa kukuokoa. Kuna hawa wako Riyadh, unaweza toka nje then upigie maybe Kemboi akuja akuchukue, but wenye mko ndani ndani kabisa ni ngumu sana kupata mtu wa kukuokoa. So unaangalia mosque iko wapi, polisi iko wapi. Hata usishinde ukisema vitu mingi mingi, ukiwaonyesha as if mtoto alikufanyia kitu, waonyeshe as if nothing happened. Usiamke hapo kuwalilia lilia huyu mamake, babake, wanajua kitu ilikufanyikia. Na next time ni wao watakufanyia wao wenyewe, watakuja wakunyonge wenyewe. Hawatatuma mtoto. So angalia polisi, enda kwa police station, katalia hapo. Enda kwa mosque, katalia hapo. Ukienda kwa mosque, ukatalia hapo, wataita polisi. Ukienda polisi, katalia hapo, pelekwa kwa ofisi, pelekwa deportation ama rudishwa Kenya kwenye utapelekwa. Na ukienda kwa ofisi, kataa kabisa kurudi kwa ile nyumba. Sema sitaki kurudi. Kataa kabisa, uonyeshe that utaki kurudi kwa hiyo nyumba, na urudi na urudi. Hata ufosiwe urudi. Ofisi zingine siku hizi zinatishia watu, nitakutupa nje, nitakutupa, hata wakikutupa nje, usirudi kwa hiyo nyumba. Tupwa nje, utachukuliwa na polisi, utakuwa sawa. Usijaribu kukubali utishwe. And that's why pia nawaambianga mtu ukiwa huku kwa hizi manyumba, make sure uko na hata kama ni 50 riyals ama 100 ziko cash. Weka cash kidogo tu yenye maybe ukitoka pale nje una ka credit unaweza nunua, ukijipata umetupanishwa nje unaweza nunua hata kasamona ukule. Like kuwa tuna pesa kidogo, si mingi, kidogo. Na kwa nyumba ya Mwarabu usikae bongo lala, usijaribu kulalia akili kwa nyumba ya wenyewe. Hizi manyumba ukilalia akili utakufa haraka sana.
Na sijui kwa nini that hawa watu wenye hupitia hizi mambo wengi wao wanakuanga watu wametoka nyumbani nyumbani. Yule mtu mwenye ukimwangalia hivi amejiekelea ukienyeji mwingi sana. Wote wenye wanafanyangwa hizi vituko kwa nyumba za Waarabu, ati oh, mtoto alinichapa, si mtoto alinifanyia mtoto, like umewaonyesha uko mpole sana, mpole sana. Hii unaogopa kila kitu, hata ukiongeleshwa unaogopa. Guys, kuact kikenya inatakikana huku. Usikuwe mrude, usikuwe mkali kwa nyumba wenyewe, usijaribu kukua kichwa ngumu kwa, ama mang'aa kwa nyumba ya mtu, but jaribu kukua na kaukali kenye katakusaidia. Kaukali kenye hata mtoto anajua akinifanyia kitu saa hii nitamshautia kushauti moja hivi, aende akiendanga. Watakuwa mpole, watakuwa wanatuma mtoto akutese, wanatumia watoto akufanyia vitu mingi mingi, kunyongwa. Huyu mtoto bado ndiye atatumiwa alete sumu akuwekee kwa chakula. Huyu huyu mtoto amekunyonga atatumika tena na wazazi wake alete sumu akuwekee kwa chakula. So wakati mwingine jaribingi, jiokoeni. Jiokoeni juu hata wengi wenu mnakuanga na uoga, hata ukiambia mtu toka enda mosque, oh, mimi naogopa nitachapwa nikitoka. Mko na uoga, na hiyo uoga ndio inafanyanga hata mteswe zaidi na Waarabu. Cause ushawaonesha that huwezi fanya anything ujisaidie. Umewaonyesha uwezi. Toka kwa hiyo nyumba, hata fika nje, tafuta mtu, pigia simu. Hata mimi nipigie simu Suzy, nimetolewa niko nje, nitakuja hapa nifanye video. Hii mtu mwenye ako nje aione hiyo video akuja akusaidie. Nitakuja niongelee story yako, mtu akuja akusaidie mwenye ako huko nje. Than ukiwa kwa hiyo nyumba na unaona life yako iko kwa shida, ni anytime wanaweza kufanyia kitu. Jaribini kujiokoanga sometimes. Jaribu ujiokoe. Jipange tu vizuri, ndio utafika kwenye mosque, polisi, toka tu. Wenye mko Riyadh, ukiona life imekuwa ngumu, like umefika mahali pa kutaka kuuliwa, unaweza enda hata kwa mall. Toka tu, chukua taxi, enda kwa mall. Ukifika kwa mall, pigia hata one of your friends, sijui Kemboi mwenye ama mwenye ako ndani, mwambie niko kwa mall na nimetoroka, sijui nitafutie pa kwenda. Teketeke utasaidika. But ukiwa kwa hiyo nyumba yetu unavumilia hapo, oh, nitapigwa, nitafanywa, utakuja kuuliwa mwishowe. Mwishowe watakuua.